Hello, habari. Karibu kusikiliza video hii, na ndani ya video hii nitakueleza, naenda kuzungumzia ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa gani? Ni ugonjwa ambao anaupata mtu baada ya kiungo katika mwili wa binadamu kinachoitwa kongosho kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Kazi yake nzuri, kazi yake ni ipi? Kazi yake ni kutoa kemikali au homoni inaitwa insulin ambayo ndio inaenda kupambana na kiwango cha sukari katika damu. Kutokana na mfumo wa maisha au kutokana na kurithi au kutokana na upungufu wa kinga mwilini, inaweza kupelekea hichi kiungo kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Mwisho wa siku kinashindwa kutoa vichocheo ambao vitaenda kupambana na kiwango cha sukari katika damu, na ndio kisukari yenyewe. Zipo aina mbili za sukari. Aina ya kwanza ni sukari ya kurithi. Aina ya pili ni sukari ambayo inatokana na mfumo wa maisha au lishe, na ipo aina nyingine ya tatu, lakini leo nitazungumzia aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni sukari ambayo ipo katika vinasaba, hivyo watu wengi wamekuwa wakiita ipo ndani ya ukoo. Ukweli ni kwamba sukari ya aina hii ni ngumu kuitibu kwa sababu ni aina ya sukari ambayo mara nyingi sana ipo kwenye vinasaba. Hivyo mtu au mgonjwa au mtu mwenye aina hii ya sukari anatakiwa atumie dawa ambazo hizi dawa zinaenda kumsaidia kuondoa au kukinga madhara yote yatokanayo na kisukari. Sukari aina ya pili ni sukari ambayo mtu ataipata kutokana na mfumo wa maisha au vyakula. Watu wengi wanapenda kusema lishe. Aina hii ya sukari ni sukari ambayo mtu anaipata kutokana na jinsi anavyoishi, kitu ambacho kinapelekea kiungo kimoja katika mwili wa binadamu ambao ni kongosho kushindwa kutoa kemikali ambao ni insulin ambayo ipo kwa ajili ya kupambana na kiwango cha sukari katika damu. Hivyo basi, sukari hii inatibika kwa kuimarisha kongosho na kupandisha kinga ya mwili. Kongosho inapoimarika inakuwa na uwezo wa kutoa kichocheo ambacho ni insulin, na tayari sukari inaweza ikawa controlled katika damu. Tatizo la kisukari limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii zetu, na swala la matibabu limekuwa ni shida sana, hivyo kupelekea watu kuchelewa kupata matibabu sahihi na mwisho wa siku kupatwa na madhara mbalimbali ndani ya miili yao. Miongoni mwa madhara hayo ni figo kuferi. Figo inapoferi, ina maana damu inashindwa kuchujwa vizuri, hivyo utatakiwa kuhudhuria hospitali angalau kwa wiki mara tatu kufanya dialysis, ambapo sio kila mtu anaweza kufanya hivyo kwa sababu gharama yake ni kubwa sana. Madhara mengine ni kama kupungua katika uono, katika kuona. Nimekutana na watu wengi sana ambao wana shida ya kuona kwa sababu ya kisukari. Madhara mengine anaweza kupata mtu mwenye sukari ni vidonda katika mwili. Mtu mwenye sukari anapopata jeraha lolote lile au kidonda chochote kile, inakuwa ni ngumu kukimaliza. Hivyo unakuta kinamsumbua mpaka kinapelekea mtu kukatwa viungo. Madhara mengine hasa kwa wanaume ni upungufu wa nguvu za kiume. Mwanaume yeyote yule ambaye ana changamoto ya kisukari, moja kwa moja lazima atakumbwa na tatizo la nguvu za kiume. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nguvu za kiume na mfumo wa damu.
Kiungo cha mwili wa binadamu, no, kiungo cha mwanaume kimetengenezwa na mishipa mitupu ya damu. Kwa ili kiweze kusimama na kufanya kazi yake vizuri, inatakiwa damu iflow vizuri, ijae kwenye mishipa ile. Kwa hiyo mtu anapokuwa na shida ya kisukari, ina maana mfumo wa damu utakuwa na hitilafu. Mwisho wa siku unakuta mzunguko wa damu unakuwa sio mzuri, hivyo kupelekea kushindwa kufika vizuri kwenye hicho kiungo na mtu kushindwa kufanya vizuri katika swala zima la tendo la ndoa. Kwa ufupi, yapo madhara mengi sana. Leo hii tumekuwa na watu wengi sana ambao wanapoteza maisha kutokana na tatizo la kisukari. Leo niko hapa, kama wewe umehangaika kwa muda mrefu au na ndugu au mtu yeyote ambaye amehangaika kwa muda mrefu kwa changamoto ya kisukari, nimekuletea suluhisho ambalo, kwa sababu unapokuja swala la matibabu huwa kuna aina mbili za matibabu. Kuna matibabu ya kisasa ambayo ndiyo asilimia kubwa sana ya watu wanayatumia. Hii inahusisha matumizi ya dawa za hospitali na sindano ambao ni insulin. Lakini watu wengi wanapoanza kutumia hizi dawa au kuchoma sindano, wanaambiwa wachome hizi sindano au watumie madawa maisha yao yote, kitu ambacho kinaenda kuongeza madhara mengi mwilini, kwa sababu zile ni sumu, zile ni kemikali. Matibabu aina ya pili ni matibabu ya kiasili ambayo kimsingi ndiyo yamekuwa matibabu salama na mtu anaweza akamaliza tatizo hili katika kipindi fulani. Nimekuletea bidhaa inaitwa Lowgar pamoja na Reishi. Bidhaa hizi zina uwezo mkubwa sana katika kuondoa tatizo la kisukari aina ya pili na kupunguza madhara yatokanayo na kisukari aina ya kwanza. Ni bidhaa lishe ambazo zinaenda kufanya kazi ifuatayo. Kazi ya kwanza, zinaenda kuimarisha kongosho ili iweze kutoa kemikali ambayo ipo kwa ajili ya kupambana na kiwango cha sukari katika damu. Pili, zinakusaidia kupandisha kinga ya mwili ili kupunguza madhara ambayo unaweza ukayapata yatokanayo na kisukari kama figo kufeli, upungufu wa nguvu za kiume, viungo vya mwili kufa ganzi, miguu kuwaka moto na matatizo mengine mengi sana. Kupata bidhaa hizi unaweza ukatupigia simu kwa namba ambayo inaonekana juu ya screen au ukajaza form ambayo inaonekana chini ya video hii, na tutakupigia simu ili tukupatie utaratibu wa kupata bidhaa hizi. Karibu uanze tiba sasa. Karibu upone. Nitafurahi nikikusaidia na wewe kupona au kuondokana na changamoto hii, au nitafurahi nikimsaidia ndugu yako kupona au kuondokana na changamoto hii ya kisukari. Karibu sana. Asante.